Kwa majina naitwa Anna Bernard, ni mkazi wa Madaba, wilaya ya Songea. Hapa tunaishi na jirani yetu Donald. Huyu mzee anaishi kwenye mazingira magumu, na ndio maana nilisukumwa baada ya kuona mazingira yake sio mazuri, baada ya kuona majirani ndio ambao tunamsaidia muda mwingine mambo ya vyakula, lakini hatukizi mahitaji yake kiujumla yeye na watoto wake. Kwa hiyo nilikaa nikasukumwa kumtumia ujumbe Mheshimiwa Dr. Tulia kwamba kama anawiwa ana uwezo wa kumsaidia huyu mzee, basi tunamuomba amsaidie, amkomboe kulingana na hali anayoishi nayo ya ugumu wa maisha. Lakini nilishukuru alinijibu na lile swala lilitendewa kazi, na sasa hivi wanamjengea nyumba, wanamjengea na choo. Hili swala napenda kushukuru kwanza, namshukuru mheshimiwa kwa sababu jambo analolifanya ni kubwa. Huyu mzee amekombolewa kwenye mazingira magumu, yeye na familia yake watapata faraja. Hata na sisi wananchi tuliopo hapa tunashukuru sana, kwa sababu mazingira ambayo alikuwa anaishi hata sisi hatukufurahishwa nayo. Kwa huu msaada ambao dokta anautoa tunashukuru sana. Tunaomba dokta awe na moyo kama huu, aendelee kuwasaidia wengine, basi na yeye atabarikiwa zaidi ya hapa. Asichoke kuwasaidia watu wenye maisha magumu, maana na yeye anapata baraka. Mungu atamsaidia zaidi ya hapo, atampa uwezo wa kufanya kazi kwa nguvu, kwa afya njema siku zote.